Habari, karibuni kwenye mkutano huu maalum kabisa kuelekea mechi yetu ya siku ya Jumamosi, mechi ya Safari Lager Cup ambayo itahusisha timu yetu ya Young Africans Sports Club dhidi ya mabingwa kutoka Safari Lager. Mbele yenu ninaye head coach ambaye ataiongoza kikosi cha Yanga kwenye mchezo huu wa Jumamosi, Vincent Barnabas, lakini pia tunaye team captain wa timu ya Yanga ambayo itashiriki siku ya Jumamosi. Kabla sijapa nafasi makocha na wachezaji kuzungumza, nipende kuwakumbusha ndugu zangu waandishi wa habari, mchezo huu wa Jumamosi, mbali na wachezaji hawa ambao wanaongozwa na kocha Vincent Barnabas, tutakuwa na ongezeko la wachezaji watano kutoka senior team, wachezaji ambao mmekuwa mkiwaona msimu mzima wakiitumikia klabu kubwa kwa maana ya kikosi cha kwanza cha timu yetu ya Yanga. Wataongezeka kuwapa nguvu wadogo zao kuhakikisha tunanyanyua kombe la kwanza msimu huu. Lakini la pili, siku ya Jumamosi kutakuwa na burudani mbalimbali. Wenzetu wa Safari Lager wametuandalia burudani kubwa. Wale ambao wanapenda mziki, tunaye msanii Mario ambaye atakuja kuperform hapa. Tunaye msanii bora kabisa wa Singeli hivi sasa Dogo Paten atakuwepo hapa. Lakini kuhakikisha watu hawakai kwa kusinzia sinzia, tunaye pia DJ Ali B ambaye ataanza kuunguruma. Mbali na burudani hiyo ya mziki, tutakuwa pia na mechi nyingine ya utangulizi ambayo itawahusisha Yanga Celebrity na Yanga Influencer. Wasanii wote ambao ni mashabiki wa Young Africans wote wameunda timu yao na watakuja kukiputa hapa siku ya Jumamosi, na mechi hii itaanza saa 6 mchana. Ikishamalizika tunakwenda kwenye burudani, alafu saa 10 ndo shughuli kubwa itakuja kuanza. Nichukue fursa hii kuwakumbusha mashabiki wote na Watanzania kwa ujumla, viingilio ni rafiki sana. Tuna kiingilio cha shilingi 1000 kwa wewe ambaye siku ya Jumamosi tarehe 26 unataka kuja kuenjoy kupumzika weekend, basi hapa KMC Complex ni eneo sahihi wewe na familia yako, kwa sababu kiingilio ni rafiki. Kwa eneo la mzunguko ni shilingi 1000, lakini VIP B tutakuwa na kiingilio shilingi 3000 na VIP A ni shilingi 5000. Ni viingilio rafiki ambavyo tunaamini wote mtakuja kupata burudani. Kwa upande wa wachezaji wa senior team ambao watakuja, taarifa yake itatolewa hapa na kocha. Wachezaji hawa waweze kuwafahamu, si ndio kocha? Waweze kuwafahamu wote ambao watakuja kushiriki kwenye mchezo huo. Kwa nafasi hii nimkaribishe sasa kocha Vincent aweze kuzungumza na nyinyi ndugu zangu waandishi. Karibu kocha.
Asante. Habarini ya muda huu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Vincent Barnabas, kama ambavyo amenitambulisha Ali, ni kocha wa Yanga ambaye nahudumu kwenye timu za vijana, lakini kwa wakati huu nahudumu na senior team, sababu makocha kama mnavyofahamu kwa sasa klabu haina walimu mpaka pale watakapotoa taarifa. Kwa hiyo mbele yetu tuna mchezo Jumamosi na timu ya Safari Lager ambao wamezunguka Tanzania nzima kutafuta vipaji ambao wamevipata wakaviweka pamoja. Kwa hiyo wana timu, tuseme wana timu nzuri ambao sasa hizi ina muda mrefu imekaa, na sisi tuna timu nzuri tunaweza kusema, kwa sababu tuna wachezaji ambao tuliwapeleka Uganda kwa msimu uliokuwa umemalizika, wamerudi, na kuna ongezeko la wachezaji kutoka senior team ambao ni watano ambao watakuja watajoin na timu yetu ya vijana kuongeza nguvu, tuone namna gani tunaenda. Lakini linapokuja swala la ushindani, kama mnavyoijua Yanga, linapowekwa kombe, Yanga siku zote inalitaka hilo kombe. Kwa hiyo tuko tayari kwa ushindani na karibuni kwa maswali. Okay, wachezaji ambao wataongezewa kutoka senior team watakuwa Nixon Kibabage, atakuwa Kibwana Shomari, atakuwepo Kandambwire, atakuwepo Nkane pamoja na mmoja bado ni 50-50, lakini nadhani kesho tutazungumza na nyie tena kwa wakati mwingine, tutaambia nani atakayeongezeka.
Maswali sasa kama yapo. Kwa hiyo hamwezi kumuulizia Conte, Chikola au sio wachezaji wa Yanga?
Sawa, la shukrani.
Shukrani sana coach. Na sasa tumkaribishe mchezaji mwandamizi Hamis Nanguka aweze kuzungumza kwa niaba ya wachezaji. Coach, kidogo.
Za muda huu ndugu waandishi. Kwa majina naitwa Hamis Mohamed Nanguka, ni captain wa timu ya Yanga under 20, lakini kwa wakati huu nasimama kama ni captain wa timu ya Yanga senior. Kwa upande wetu sisi tumejiandaa vizuri, tuko sawa sawa, tupo kwa ajili ya mchezo. Kama mnavyoona tunaendelea na training bado, kwa sababu mechi ni bado, na pia tunaamini kwamba wao ni bora zaidi kwa sababu wamechukua wachezaji wengi sehemu tofauti tofauti, kwa hiyo lazima watapata kitu kizuri. Ila sisi hatujali ubora wao. Mwalimu wetu bado anaendelea kutupusha, anaendelea kutufundisha. Tuko tayari kwa ajili ya mchezo na hatuwezi kuliacha hilo kombe. Kama kawaida mnavyojua Yanga hatuwezi kuliacha hilo kombe. Kombe ni la kwetu. Maswali labda.
Maswali matatu kwa Nanguka. Hamna maswali? Shukrani sana coach na Nanguka. Sasa mnaweza kwenda kuendelea na taratibu nyingine za kimaandalizi. Wakati kocha wa Young Africans Sports Club Vincent Barnabas na nahodha ya mabingwa hichi kikosi cha mabingwa safari lake kichapika pale uwanja wa Mkapa, si ndio?
Naam, naam.
Tuambie mwaka huu umejiandaa vipi kuelekea kwenye msimu huu wa pili wa Safari Lager?
Asante. Baada ya safari ya kufanya uchaguzi wa wachezaji katika mikoa ya Mbeya, Dar es Salaam, Mwanza na Arusha, tulikamilisha. Tumeingia kambini tarehe 7 mwezi huu kujiandaa na mechi dhidi ya Yanga. Maandalizi yanakwenda vizuri, pamoja na kwamba muda tuliopewa ni mdogo kidogo kuandaa timu mpya kama ile, lakini tumejaribu kufanya kila aina ya mafunzo kuweza kupata muunganiko wa timu kwa kadri ambavyo tumeona, ili tuwe na shape nzuri ya kukabiliana na Yanga. Tukumbuke hawa ni wachezaji ambao ni wageni kabisa, ambao hawajawahi kucheza mechi kubwa. Kwa hiyo zaidi tumepeleka maandalizi yetu pia kwenye kuwajenga zaidi kisaikolojia, ili wawe na fikra sahihi watakapokuwa kiwanjani, waweze kukabiliana na pressure ambayo kwa mara ya kwanza wao itawajia. Kwa hiyo si kazi nyepesi kutengeneza timu mpya kama hii kukabiliana moja kwa moja kucheza na mabingwa mara 31 wa Tanzania. Kwa hiyo mpaka kufikia leo vijana wako tayari kwa ajili ya mchezo. Asanteni sana.
Asante sana Coach Seki, na tunakaribisha maswali kwa kocha, maswali mawili kama yapo, ndugu zangu waandishi wa habari. Nakaribisha maswali. Maswali hakuna, tafsiri yake kocha alichokizungumza kimeeleweka vizuri sana. Tumie fursa hii kumkaribisha pia huyu ndo nahodha wenu, team captain. Basi ungepisha katikati tafadhali. Kiambiwa wachezaji fugeni nywele mtaki. Wewe unafika hapo captain kwa ajili ya nini? Kwa kocha kaogopa. Bwana captain karibu.
Asante. Ndugu zangu, kwa majina naitwa Abdun Ibrahim Salum, ndo team captain wa Safari Lager. Na kiufupi tu mengi ashaongea teacher hapa kwamba tumejiandaa vizuri. Kikubwa hii ni mechi kubwa kwetu sisi kwa sababu wengi ni chipukizi, kwa hiyo tunaenda kucheza na timu kubwa Tanzania. Hii kwetu imetupa fursa ya kuweza kuonekana. Hii ni opportunity kwetu, so tunaenda kupambana ili kujionyesha, kujiuza, kupata nafasi kwenye teams, tupate mawakala ili twende tucheze sehemu mbalimbali ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ila tumejiandaa vizuri sana na tupo vizuri, tunapata mafunzo mazuri kutoka kwa maticha zetu. So na imani siku ya Jumamosi mechi itakuwa nzuri sana.
Asante sana team captain. Nikuhakikishie kama unafanyika mtihani kipengele cha kuongea na waandishi wa habari kwenye press conference ushapata 100. Bado tu mpira upo, ndio kuna mashaka mashaka, ila kuongea huko vizuri. Maswali kwa team captain wa mabingwa wa safari, karibu.
Asante, mimi naitwa Alhadi Zuberi, natokea Ayoma Media. Kwanza ni kupongeze kama ambavyo amesema msemaji hapo, unaweza vizuri kujielezea la kuzungumza.
Asante.
Vizuri mbele ya waandishi wa habari. Lakini pili, kama ambavyo umezungumza kwamba mnatamani kupata nafasi nzuri kuwaona mawakala wakija hapa, lakini kwenu kama wachezaji mnajivunia kiasi gani kupata nafasi hii, cha kwanza. Lakini cha pili, kwa kile ambacho kimetokea kwa msimu uliopita, wenzenu walipata nafasi kama hiyo, bahati mbaya kwao wakapoteza mechi ilikuwa Benjamin Mkapa na Yanga wakachukua ubingwa. Yanga wamezungumza hapo kwamba sehemu yoyote ambapo kombe linakuwa hadharani kwao huwa hawana jambo dogo kwenye mechi kama hiyo. Mmejiandaaje?
Swali zuri. Kiufupi sisi tumejiandaa vizuri na kama unavyoona maandalizi, japo hatuna muda mrefu sana, tuna kama almost wiki 3. Na unajua ili timu ijengeke almost inahitajika kama wiki 4 au miezi miwili. Inahitajika miezi miwili kwa sababu wachezaji wengi wametoka mbali mbali, wengine Dar, wengine Mbeya, wengine Arusha. So lazima tupate kama miezi miwili ili timu ijengeke vizuri, twende tupate mechi iliyokuwa tough kama hii. Na kitu chengine ulivyosema kwamba tumejiandaa vipi kuhusu kuchukua hilo kombe, kiukweli sisi opportunity yetu ni kuonekana cha kwanza, kwa sababu tunaenda kwenye hii mechi kucheza ili kuonekana, tupate nafasi, halafu mengine yatafuata. Ila tumejiandaa vizuri na sio kwamba tutawaachia watufunge kirahisi, hapana. Na imani mechi itakuwa nzuri na itakuwa tough kweli kweli.
Asante kwa majibu mazuri team captain. Jina lako nani?
Abdul.
Abdul. Mali ikiwemo tu wewe ushapata timu. Pata dakika zako chache tu tuone. Swali lingine kama lipo? Maswali yamalizika. Nashukuru sana coach na wachezaji na tunawatakia la heri kwenye mchezo huu wa siku ya Jumamosi. Sasa mnaweza kwenda mkaniachia jukwaa langu.
Pige maneno.
Pige maneno.
Sawa sawa.
Head coach wa Yanga Select.